ATV, Amani TV DRC. Amepokelewa kwa shangwe na vigelegele kwenye kijiji chao kiongozi wa chama cha kisiasa UDPS Uvira na Fizi, Mama Francine Mwangaza binti Sadiki, akiwa mwenye kushindikizwa na delegation kubwa toka Uvira Center. Francine Mwangaza amepokelewa na raia wa kijiji cha Makobola ya kwanza tarafani Uvira hadi eneo aliyohutubia raia wa eneo hilo, raia wakiimba nyimbo za asili pia wakionyesha furaha yao. Katika hotuba yake, Bibi Francine Mwangaza ameomba raia wa Makobola kuishi kwa upendo na waunge rais wa nchi mkono ili atekeleze maono yake.
Mimi nimekuja kwa malengo ya kuja kuhamasisha raia wa Makobola kwa sababu kama vile mnavyojua, chama cha kisiasa kama vile UDPS kazi yake ni ile kuenda inahamasisha na kuweza kuamsha donc raia kusudi wa raia waweze kujua namna gani wanaweza wakajipanga muula ambayo inakuja. Na ndo kwa hiyo surtout que tunaingia mu periode yenye iko periode yenye inatarajia yenye inaelekea ku uchaguzi. Tuliona ni vema kwetu kuja tunaamsha ma vitengo vyetu mbalimbali, kwa sababu UDPS iko na kamati yake kubwa. Tuje tunaamsha masu section na maselile zetu ambazo tunazo Makobola. Kwa hiyo tuwaoneshe uchaguzi ambao unakuja, ni vizuri wenyewe waprendre ile wakamati hiyo zamiri ya kuweza kuchagua mtu ambaye atakayefaa, atakayesaidia kuweza kuleta maendeleo ya kudumu hapa kwetu Uvira kwa ujumla na kwa Makobola kwa kipekee, na pia kuweza kuwahamasisha, kuwaambia kupiga marufuku wale watu ambao wanaleta siasa za ugawanyaji, kwa sababu pana wale watu ambao wanataka siasa za kubaguana, kuonesha huyu fulani sio ndugu yako, tuone katikati yetu sisi, japokuwa tuko watoto wa Kongo, watoto wa teritwari moja, tuendelee kuuana ili wenyewe waweze kupata mafanikio na waweze kuizisha maslahi yao ya kipato. Yani hiyo ndio mission ambayo imenileta hapa, na kwa hiyo naona kabisa nimeridhika kwa sababu nimeona watu wa Makobola wamefikiria kukubali lile ombi na kwa breve wameweza kuadere kwenye chama chetu cha UDPS, wa chef de village wote watatu wa hii groupement Makobola. Ni furaha kwetu sana ni kuona kama kwa kweli wamehamasika na wamepata ile zamiri ya kusema wanaweza wakamshindikiza rais kwa muhula wake wa pili na kumupa wabunge wengi, ili ile komba ambayo tumefanya, ile upinzani ya miaka 37 tuweze kupata maendeleo ya kudumu na tuweze kujibu kuma ombi la raia.
Kwa wakati huo, viongozi wa vijiji vitatu vya hapo Makobola ya kwanza wamejiunga ndani ya chama cha UDPS na kuahidi kusapoti miradi ya rais wa nchi. Hawa wameshukuru Bibi Francine Mwangaza kutembelea kijiji chao, wakitaja kumshindikiza kwenye uchaguzi.
Tuna watu wengi ambao watakwenda kushiriki chama cha kiongozi wetu wa nchi ya Kongo kwa leo, kama vile tunamuita baba kiongozi Etienne Tshisekedi. Asante.
Tujulishe kwamba kuwasili kwake pa Makobola ni kuenda kuhamasisha raia wa eneo hilo, wanamemba wa UDPS, kubaki daima kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi, pia kusapoti miradi zake na kuishi kwa amani na upendo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa ATV, msomaji wako alikuwa ni mimi Lucien Mutukwa. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone ili kwa mara nyingine uweze kupata habari zetu kwa ufasaha zaidi. ATV, Amani TV DRC.